Kuhusiana na masuala mazima ya Haji Manara kuweza kurejea klabuni Simba, ni matumaini kwamba yameanza kuwaka moto, yani mambo yameanza kuiva. Kama ni mboga mbichi sasa hivi imeelekea kuiva. Nazungumza haya kwa sababu ya ujumbe ambao ameweza kuuchapisha yeye mwenyewe Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii imeweza kuandikwa leo asubuhi mapema kuashiria kwamba yeye anaweza akarudi klabuni hapo. Sasa taarifa kubwa ni kwamba uongozi wa Simba Sports Club kupitia msemaji Ahmed Ali pamoja na wawekezaji wa kina Mo Dewji wameonekana kuweza kuchapisha taarifa hii kwa umma, ikiashiria moja kwa moja Haji Sunday Manara kuweza kutua klabuni wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa hii sio ngeni masikioni mwako na ilishazungumzwa siku nyingi sana, lakini hapa tunachokifanya ni kukuletea ule uthibitisho bora zaidi ambao umeweza kutolewa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, kwanza nikukumbushe kabla sijakuletea habari hii kwa ukaribu zaidi na kwa uchambuzi wa hali ya juu, basi gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usiweze kuachwa nyuma pale ambapo wenzako wanapata taarifa nyeti na muhimu kama hizi za kisoka pamoja na burudani kutoka hapa ndani ya Bongo Matukio TV. Ni wakati mwingine na wasaa wa kipekee kabisa tunakusogeza wewe katika taarifa zote ambazo wewe unapaswa uzisikie na kuzinyaka kila muda ambapo inatokea, na hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanya kila siku, kila saa, bila kusahau nyakati zote, kwani hapa ndipo sehemu husika ambapo wewe unaweza ukapata taarifa hizi. Sasa Haji Sunday Manara, kama nilivyokuelezea hapo awali ni kwamba ameweza kuandika ujumbe ambao umeweza kuwatatisha na kuacha midomo wazi watu na mashabiki ambao wanafuatilia soka la nyumbani hapa. Sasa Haji Manara amefunguka mengi kwa kudai kwamba kumekuwa na figisu, fitna pamoja na mabifu mbalimbali baina ya viongozi pamoja na wasemaji katika virabu vya soka vya nyumbani Tanzania. Yeye kama aliwahi kuwa msemaji pia wa Simba pamoja na Yanga, hivyo basi anazungumza hivi kwa experience kubwa aliyokuwa nayo, kwa sababu alishawahi kupitia haya yote, na yeye pia alikaa darasani yapata kama mwaka mmoja kusomea mambo ya propaganda. Hivyo basi Haji Manara anazungumza kwa professional, yani by he's talking au speaking by professional, hazungumzi hovyo hovyo, anazungumza kwa mantiki na kila anachokizungumza basi anakielewa, na ndio maana ameweza kuweka wazi haya yote kwamba anarudi nyumbani, na kurudi nyumbani huko imeweza kutafsiriwa kwamba moja kwa moja inaashiria Manara sasa ameweza kuweka wazi hadharani kwamba anarejea wekundu wa Msimbazi Simba, klabu ambayo zamani ilikuwa ikimbeba zaidi na yeye akiendesha.